Sio kelele za kina mama Tanzania. Hapo sawa. Karibu mwenyekiti, karibu Dokta Daktari Sheikh Alhad Mussa Salum, zungumza na hadhara, zungumza na kina mama wajane, wewe ndio utakayetusaidia ili tumlete mgeni rasmi. Zungumza baba, karibu kwa heshima na taadhima. Wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam wapo hapa kusikia kutoka kwako mheshimiwa, karibu sana. Kina mama mwasemaje? Kina mama mwasemaje? Amepoa kina mama. Karibu kiongozi, zungumza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Bwana iwe nanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, rafiki yangu, tena leo nimefurahi nimekaa pamoja nawe, wachawi watanikoma. Mgeni rasmi wetu, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama cha wajane Tanzania, Mheshimiwa katibu wetu chapakazi, nimekuona leo unatosha kabisa kuwa katibu mkuu wa chama hiki. Mheshimiwa mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na balozi wa amani duniani Madam Fatuma Kiklis, waheshimiwa viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambao mmeambatana nami, waheshimiwa viongozi wote wa chama cha wajane Tanzania na kina mama wote wajane ambao leo mmekusanyika katika mkutano wenu huu muhimu kabisa kwa mustakabali wa maisha ya mjane Tanzania. Mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kuhudhuria pamoja nanyi katika mkutano huu. Nawapa bishara njema, niwape bishara njema kwamba msizikatie kabisa tamaa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yupo pamoja nanyi. Namuomba Mwenyezi Mungu awarehemu wenza wenu waliotangulia. Mwenyezi Mungu awajalie makaburi yao kuwa ni viwanja katika viwanja vya peponi, na asijalie makaburi yao kuwa mashimo katika mashimo ya motoni. Na siku zote mkumbuke kuwarehemu wenza wenu ambao waliotangulia. Lakini ujane huu hamkuanza nyinyi. Wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa Mtume walibaki kuwa ni wajane. Wake wa manabii mbalimbali aliyowatuma Mwenyezi Mungu walikufa, baadhi yao na wengi waliacha wake, na hao wake walikuwa ni wajane, lakini walisimama imara wakaendelea kuishi chini ya mafundisho ya manabii ambao ni waume zao waliowaacha, na hatimaye waliweza kuukomboa umma na kuongoza kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na kuiridhia. Kwa hiyo na nyinyi nawapa bishara njema kwamba maisha yanaendelea baada ya kufiliwa na waume zenu. Ni kweli kabisa tumeshuhudia unyanyasaji wa wajane baada ya kufiwa na waume zao. Jambo hili ni baya sana na ni jambo ambalo linamchukiza sana Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Alafu mimi nawashangaa sana binadamu.
Huyu mke wangu huyu ameishi na mimi kwa shida na raha, ananijua A to Z, kila kitu changu, maisha yangu yote, raha na shida. Leo nimeondoka anakuja kunyanyaswa, ni haki? Ni jambo la sawa sawa? Wewe unayejiita dada, sijui shangazi, sijui nani, kwenye shida zangu sikukuona wewe, sikukuona kabisa. Kuna shida za usiku, kuna shida za mchana, na hata nyingine nyinyi ndugu hamuambiwi. Namalizana na mke wangu. Iweje leo ameondoka huyu ambaye anajua shida zote zangu, baada ya kuondoka mimi anakuwa hana thamani? Hii ni dhulma isiyokubalika. Hili ni jambo ambalo halikubaliki. Mjane ana haki ya kurithi, mjane ana haki ya kushirikishwa baada ya kuondoka mumewe. Inawezekana vipi mtoto ambaye alizaliwa na mjane huyu awe na haki, awe na thamani kuliko mama yake? Tumemwona shangazi hapa katika igizo, eti anamthamini mtoto kuliko mama aliyemzaa mtoto yule. Hivi hili linaingia akilini? Na mtoto huyu anakubali vipi mama yake adhalilishwe eti yeye apewe thamani? Mtoto huyu naye ana akili? Lakini tunachojifunza na sisi wanaume tujifunze kuanzia sasa, tujifunze kuanzia sasa kwamba wake zetu hawa tuwatengenezee mazingira mazuri kabla ya kufa kwetu. Ukiona uswahili wa dada zako ambao ni mawifi zake na ndugu wengine dhidi ya mkeo na familia yako, mtengenezee mke wako mazingira mazuri ya maisha kabla ya kuondoka kwako. Kuna kitu kinaitwa hiba. Ukiacha mirathi, ukifa ana haki ya kurithi, lakini muongezee kitu zaidi, mpe kabla wewe hujafa, muandikie kuwa ni mali yake. Kama ni nyumba muandikie, kama ni gari muandikie kabla hujafa. Baada tu ya kuona kwamba dada zako na ndugu zako wana kisotorokwinyo, wana roho mbaya, tengeneza mazingira hayo kwa mkeo. Na hilo jambo linaruhusiwa kisheria, na sisi wanaume tunajua, tunaishi, tunajua huyu wifi yangu, wifi yake hampendi, dada yangu hampendi mke wangu, labda mama, labda shangazi, ili wajane watakaofuata baada yenu wawe na nafuu ya maisha. Sisi wanaume tufanye hayo, ni mambo ambayo ni mazuri kwa mustakabali wa maisha. Lakini pia nafurahi kuona kwamba wajane mliokuja hapa ni wajane wana rasilimali, wajasiriamali, ni wajane majasiri. Hamkukubali baada ya kuondokewa mjikalie, mmekuwa ni wajasiriamali na kila mmoja ana mpango kazi wake. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na hongereni sana. Mume ni mwanadamu, anytime Mwenyezi Mungu anaweza kumchukua mja wake. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu alimchukua yeye akakuacha wewe? Maana yake Mungu ana jambo na wewe, anataka uendelee. Pambana, endelea na maisha yako. Yako maisha baada ya kufiliwa na mume. Alafu nijiulize au tujiulize, why? Mbona wajane wa viongozi? Mbona wajane wa viongozi? Narudia, mbona vijane wa viongozi wana maisha mazuri, wanaishi vizuri, wako vizuri, hawanyanyasiki, ila wajane wa watu wa kwa nini? Kwa hiyo kama wajane wa viongozi wako vizuri, Basi na wajane pia wa Manzese, wa Mkuranga, wa Vikindu, wa Yombo, nao pia wawe na maisha mazuri watakapoondoka waume zao. Msikate tamaa. Kwa nini hawanyanyasiki wajane wa viongozi? Nenda kamnyanyase Mama Maria Nyerere ukione cha moto. Kamnyanyase Mama Mwinyi ukione cha moto. Kamnyanyase Mama Mkapa ukione cha moto. Na wajane wengine pia wakinyanyaswa watu wakione cha moto. Kwamba sheria ziwepo na vyombo vinavyohusika viwepo, kama vile mama zetu wanavyopata hifadhi na kuhifadhiwa na kulindwa, na sheria ziwepo na vyombo viwepo viwasimamie wajane wetu ili wasinyanyapike, haki zao wazipate. Haki zao wazipate kwa sababu wana haki ya kuishi baada ya kuondoka waume zao. Na mimi ningependa sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Katibu Mkuu, kwa sababu tunapozungumzia wajane, Mama Maria Nyerere ni mjane, Mama Siti Mwinyi ni mjane, Mama Khadija Mwinyi ni mjane, Mama Anna Mkapa ni mjane na wengine wajane. Nendeni mkawaone hawa kina mama wasaidie chama hiki. Nendeni mkawaone kina mama hawa wawasaidie kina mama hao wajane wa Tanzania. Umoja huu, chombo hiki ni chombo kikubwa sana, na milango yao bila shaka iko wazi. Mama zetu hao wajane milango yao iko wazi, wanaweza kuwasaidia. Hata hizi changamoto hapa ambazo mmempa mgeni rasmi, baadhi wanaweza kumaliza wajane wa viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme, nitoe pia salamu za Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Baba Askofu Israel Gabriel Maasa ambaye yuko Arusha. Nilimpa salamu za uwepo wangu hapa, anawasalimu sana. Baba Askofu Maasa anawasalimu sana na atapenda kuwaona. Mkutano mwingine mkitualika pia tutakuja naye aje awasalimie. Kwa hakika mkutano huu ni mkutano mzuri sana, na ninaamini kwamba kwa sera na kwa weledi na kwa uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambao awamu ya sita namna tunavyokwenda nayo, mimi ninaamini kwamba changamoto za wanawake wajane zitaisha. Mama Samia, kiongozi jasiri, mama hodari, mama anayejitambua, mama wa maridhiano. Wewe ishi tu na zile 4 R's zake, zile R4. Ukiishi na zile R4 utaona kwamba hakuna lisilowezekana katika nchi ya Tanzania. Ameileta nchi katika maridhiano ya kweli, nchi ameifungua katika kila eneo, nchi imefunguka, kila mtu anafurahia maisha, na bila shaka changamoto za wajane zitamalizika. Namshukuru sana Mheshimiwa Dorothy Gwajima, mlezi wa chama hiki, mama mpambanaji, mama Simaujata ambaye anafanya kazi nzuri sana. Na mimi kama mlezi wa Simaujata mkoa wa Dar es Salaam nampongeza sana Mama Gwajima, naipongeza pia Simaujata yangu mkoa wa Dar es Salaam. Simaujata wako hapa? Hebu wasimame Simaujata niwaone. Wako hapa? Asanteni sana, mnafanya kazi nzuri sana ya kupinga ukatili. Katika jumla ya ukatili ni kusimamia haki za wajane Tanzania. Hili ni jambo jema sana. Baada ya kusema haya, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mwaliko huu. Mungu ataendelea kuwasimamia na Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi wajane wa Tanzania. Wajane oye! Asanteni kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.